Baada ya klabu ya Young Africans kutangazwa kama mabingwa mara 28 wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League, kuna mengi sana ambayo yanaendelea kwenye vichwa vya mashabiki wa Young Africans, lakini pia mashabiki wa soka kwa Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki, na hii kutoka kwa msanii Diamond Platnumz baada ya Haji Manara kuoneshwa kufurahishwa na hiki ambacho klabu ya Yanga wamefikia leo, kutoa taji ambalo walikuwa na hamu nalo sana baada ya kutawaliwa na klabu ya Simba kwa takriban misimu minne mfululizo, na leo tarehe 15 wametangazwa kama mabingwa wapya wa NBC Premier League, na actually kila mmoja anampongeza kocha wa Yanga, lakini kuna story ambayo ni kubwa imewashtua kuhusiana na Diamond Platnumz baada ya kuposti picha ya Haji Manara kwenye Insta story yake na kuandika kwamba Mungu wetu ana nguvu kuliko fitina. Super proud of you my brother Haji Sunday Manara na Yanga nzima. Kiukweli kama kijana ninayepambana kujikwamua na umaskini, leo nilipanga niongee vitu vingi sana ambavyo watu huenda pia wasingevitegemea, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nilijua sakata lako mpaka leo kuwa Yanga pengine huenda wasingejua kufahamu kama ambavyo mimi nafahamu, ila wacha tu niishie kusema Mungu wetu ni mkubwa kuliko fitina za binadamu. Huyu ni Diamond Platnumz kupitia Insta story yake, na nukuu za watu zimekuwa ni nyingi kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza punde tu baada ya klabu ya Yanga kutangazwa kama bingwa wapya wa NBC Premier League. Na kuna watu wanahoji kwamba je, Manara ametoka klabu ya Simba kwa kufanyiwa fitina, dhuluma ama ni nini? Hiki ambacho amekizungumza Diamond Platnumz, inaonekana kuna mengi ambayo yamejificha, na Diamond ni mtu wa karibu sana na Haji Sunday Manara, na kama nakumbuka kipindi ambacho Haji Manara alikuwa klabu ya Simba, Diamond pia naye alikuwa shabiki wa Simba. Sasa huenda pia naye akawa amehamia huko huko Jangwani kwa hiki ambacho kinaonekana. Yes, yanayozungumzwa ni mengi sana, mengi sana, lakini pia nimejaribu kupitia baadhi ya wadau wakubwa ambao wameguswa na hiki ambacho amekizungumza Diamond Platnumz. Lakini kuna watu ambao wanasema haina maana kukumbushia yaliyopita, kwani kila alipangalo Mola hakuna ambaye anaweza kupangua. Hii ni bahati ya Haji Sunday Manara, lakini pia kwa wale ambao wanazungumza ya kwao kuhusiana na hilo, hakuna wakubisha. Mungu ndiye kila kitu. Haji Manara, hongera sana kwako El Bugatti, yajayo ni mengi na yanafurahisha. Pongezi nyingi kwa Haji Sunday Manara, lakini pia kuna watu ambao wao wanajivunia kila ambacho anakifanya Haji Manara akiwa klabu ya Yanga, lakini pia kuna wale ambao wanakumbuka mchango ambao alionyesha akiwa klabu ya Simba. Je, amehama na bahati zake? Ni maoni ambayo pia tunapata kutoka kwa wadau. Mimi ni Chance TZM Mr. OG, unaweza kuandikia chochote kuhusiana na kila ambacho umekiona. Hongera pia kwa klabu ya Young Africans kwa kuwa mabingwa wapya wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League, na pongezi ende kwenu mashabiki pia ambao mmeisupport klabu ya Yanga kuanzia mwanzo mwa ligi mpaka mwishoni mwa ligi. Hakika wameonyesha kila ambacho walikuwa wanakitamani wengi kukiona. Dondosha komenti yako kwa lolote lile ambalo unalo kwenye hiki ambacho nimekizungumza. Vipi kuhusiana hilo la Diamond Platnumz kwa Haji Sunday Manara? Je, alifanyiwa fitina ama ni maneno baada ya kupata